Ehe, Nanga. Afadhali nimekuona. Nakwambia juzi nasikia Jay kalewa mpaka
We koma. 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 Dada koma. Sawa eh? Wewe usiniite mimi tafutia shoga yako, usiniite mimi kama mdugu wako, unaanza kunipa habari za kishenzi shenzi tu hapa. Hivyo una nilopokea hapa kabisa unaita ehe Nanga, haya watu wakisikia labda mimi nadaiwa. Ulivyoniita kipashikuna hivyo kwa sauti kubwa mimi nadaiwa.
aisi nilikuwa nataka
Yaani kwa nini umeniita kwa msauti wote huo? Kwa nini uniite kwa msauti wote huo mimi nadaiwa? Haya, habari za Jay zinanihusu nini? Habari za Jay zinanihusu nini? Kila mtu ana maisha yake, kila mtu na maisha yake. Acheni kufuatilia vitu vya watu. Ukiniona na mambo yangu, niacheni na mambo yangu. Aya, je, kafanyaje? Je, kafanyaje?
hata hujanisikiza nataka kukwambia nini umenishtua kama hivyo nitakuwa na nguvu tena ya kukuhadisia.
Haya kafanyaje? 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 Wewe umekalia umbea huko, uwe na nguvu ya kuhadisia nguvu gani unaitaka wewe kama sio umbea? Mwanamke wa watu umekaa bado ufuatilie ndoa yako, unafuatilia vitu vya wengine visivyokuhusu. Mjalana wewe. Yaani mtu akikuangalia hivi kama mtu wa maana, maneno yote yanatokea mdomoni.
Sasa maneno yote yanatokea wapi yani?
Wewe unafikiri mimi naongelea wapi?
Kama wewe hutaki ungesema tu hutaki ungeenda.
Wewe unafikiri mimi naongelea maneno yote naongelea mdomoni. Wewe unafikiri mimi naongelea wapi? Naongelea wapi? Wewe unavyoniangalia mimi naweza kuongelea wapi kama sio mdomoni? Mdada ufanani, mzandiki mkubwa kabisa, we mwenda wazimu. Alafu watu wangejua kama wewe ni kizabizabi na mfitini wewe. Watu wangejua kama wewe mfitini, na wewe nikikuangalia wewe unaweza ukawa mwanga wewe. Wewe unaweza ukawa mwanga wewe, nakwambia wewe. Yaani kwa nini mtu kutwa kucha unaanza kufuatilia vitu vya watu? Mdada usiyekaa kwako katulia, mdada usiyefanya mambo yako yakatulia.
Kwani kama wewe hutaki kusikiza si ungenyamaza tu ukaenda?
Nisikilize nini kama sio mbea?
Maneno yote yanatokea nini bwana?
Nisisikilize nini? Sitaki stori za watu.
Basi sawa.
Mwaka umebadilika na maisha yanatakiwa yabadilike, bado miezi miwili.
Kama hutaki basi ndio, kama hutaki si basi.
Mshenzi wewe. We vipi bwana wewe?
Sasa maneno yote yanatokea wapi?
Gube gube loshindikanika kwa mtume sijui nini na nini, mpuuzi nini wewe? Unashindwa kufanya vitu vya maana, unakaa kabisa eti oh, J kafanya anakutaka. Je, anakutaka?
Ungenisikiliza.
Haya, nakusikiliza, nakupa nafasi. Haya, nakupa nafasi.
Ushaniambia neno yote yale ulionitolea bado naendelea kukuhadisia nitakuwa michizi kweli.
Niambie, nakupa nafasi. Basi, nakupa nafasi.
Naenda bwana, kama hujataka kunisikiliza umenitolea maneno kama hayo niendelee kukuhadisia tena.
Basi, hiyo nini, yani mimi ujue mimi kuna muda nakuwa kama nina stress. Nilikotoka huko nimevuruga, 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 nimevuruga.
Hujataka kuyasikiliza, ungetaka kuyasikiliza ungesikiza toka mwanzo.
Madeni zama madeni, madeni.
Hutaki kusikiliza basi nenda, ushanichamba, ushanisema nenda.
Basi ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
Sina hata cha kuongea na wewe. Cha kuongea na wewe sina, sina udugu na wewe. Wewe nenda.
Wewe usilingi kisa mtu wenyewe ulikuwa unataka utuombea hapa, huku niangalia mimi unaona mimi mbea mbea mwenzio hapa. Mshenzi hapa yenyewe nilikuwa nataka nikusikilize vizuri nikamwambie.
Kwa hiyo ulitaka unisikilize ili kumwambie yameshaisha.
Na nilikuwa nataka nikamwambie kweli.
Nenda.
Mdada gani usijiheshimu bwana, mtu akikuangalia kama mtu wa maana kumbe mshenzi tu wewe. Mtu akikaa huko anaweza akasema kabisa ule dada mstaarabu, huna ustaarabu wowote, mchafu wa mwisho kabisa.
Kwa sababu tu nitaka kukuambia umbea.
Ehe, kumbe unataka kuongea kitu cha maana. Wewe hujawahi,
Kwa hiyo wewe ulivyotaka kuyasikiliza tena kwa mara ya pili?
yaani wewe
Ulivyotaka kuyasikiliza tena kwa mara ya pili?
nipate uthibitisho kamili na ningekurekodi.
Alafu uachi basi.
Ndio ningekurekodi. Wewe ndio unatakiwa uache lemba kabiti shomvi.
Mimi siachi, nishazoea.
Na basi sasa kama umezoea ndio kuna siku atakuletea Kigoma hapa wenda wazimu wenzio. Utasutwa hapa na Kigoma, na kama hujaachika labda sio sisi. Mshenzi uone.
Majaliwa ya kuachika. Na miaka 10 ningeachika toka hapa.
Hiyo toka hapo si bado hujaambiwa tu sasa hapa hili gari ulilivamia hili. Hili gari inaitwa Abipiwi. Mimi sibipiwi kabisa. Nitamwambia huyo mwendawazimu mwenzio yote unayofanya. Na kwanza namwambia unamchiti na bodaboda.
Wapi? Umeotea.
Namwambia unamchiti na bodaboda.
Tafuta nyingine babu wewe.
Nani babu? Nani babu? Nani babu? Nani babu? Mimi unaniita babu? Mimi unaniita babu?
Wewe umeniona na bodaboda?
Ah, mimi unaniita babu? Ah, mimi ndo umeniita babu.
Ngoja kwanza. Labda nikuulize. Wewe umeniona na bodaboda?
Mimi ndo umeniita babu.
Wewe umeniona?
Mimi ndo umeniita babu.
Umeniona na bodaboda?
Mimi ndo umeniita babu. Mimi unaniita babu?
Umeniona na huyo bodaboda?
Wewe ndo umeniita mimi babu.
Labda mimi nikuulize, wewe umeniona na bodaboda? Kumbe maneno yanachoma eh?
Aha.
Maneno yote ulikuwa unanitukana nimekaa kimya, sio kama alikuwa yananiumi, yananiuma sana.
Aha. Okay, okay, okay.
Nimekunyamazia kimya.
Okay.
Wewe babu limekuuma.
Kwa mi babu, mi babu. Mi babu.
Mimi sina akili, mimi mshenzi. Mbona sijakasirika?
Kwa mi babu.
Kwa unavotoa ya kwako unafikiria na wenzako watakupa hivyo hivyo. Kwa hiyo vumilia, jikaze.
Ah, mimi babu.
Kanywe glass kwa heri.
Mi mlevi. Mi mlevi.
Kama limekuuma nenda kanywe maji, sukumia lipite.
Ah, sawa. Sawa, haina shida. Nyinyi si mnajikuta matajiri? Nyinyi si mnajikuta mnajiweza? Sasa hayo maisha yenu ya kuwaonyesha watu mnajifanya mna maisha mazuri, hapo ndo unaenda kulipa faini polisi.
Kanywe glasi bana wewe.
Unaenda kulipa faini polisi, umenifanyia shambulio la aibu.
Mimi naenda nikamtukana mwenzako.
Wewe hapo.
Kwanza umeniita babu, pili umeniambia nikachukue glasi. Ukisema glasi inamaanisha kitoti cha kupima.
Dhambi vibaya eh?
Na kufunga.
Wewe unaambia mimi mshenzi?
Na kufunga.
Unaambia mimi mshenzi?
Mshenzi sio tusi. Mshenzi ni mwanamke asiyejiheshimu.
Ah. Eh. Unamwambiaje mtu jiheshimu?
Hiyo kwenye kamusi.
Wewe unajua ndani yangu mimi mpaka unaniambia sijiheshimu.
Ujiheshimu, ungekuwa unajiheshimu ungekaa asubuhi asubuhi wazi namna hiyo unawatamanisha watoto wa watu.
Unajua ndani yangu mimi?
Mwenda azimu wewe.
Ndio nakwambia utakapoenda kusema ujue na yako uliyoyasema ili tutaenda sawa tu.
Nasema hivi, utake twende sawa, ehe, sawa, haina shida.
Wewe nikikulipa nawe utanilipa. Mimi siogopi chochote. Eh, wewe shida yako kulipwa.
Na ndio umesema uiogopi serikali ya Mama Samia, hilo nalo nasema.
Umesema wewe sasa.
Hilo nalo nasema, hilo nalo nasema.
Umesema wewe. Kama umerekodi utajifunga mwenyewe babu wewe.
Na unarudia tena mimi babu. Umeniita tena mara pili mimi babu.
Ah ah. Kwa nini wewe unisingizie?
We kazi unayo. We na hii inaenda cha ng'ombe.
Kwa nini unisingizie? Mimi mambo ya serikali imefika.
Hii inaenda cha ng'ombe, hii inaenda cha ng'ombe.
Mambo ya serikali yamefikaje? Mambo ya serikali yamefikaje?
Hii inaenda cha ng'ombe, hii inaenda cha ng'ombe. Yaani hii cha ng'ombe mguu mosi mguu pili.
Wewe nenda kasema kama umerekodi ndio itakaa vizuri kwa sababu ndio ushahidi tosha. Ukaseme uongo mimi mwenyewe sipo. Kuna mtu atakubali maneno ya uongo?
Wewe kumbe unaongeaga eh?
Utajijua mwenyewe.
Mimi unajua nilikuwa nakutisti. Kumbe unaongeaga namna hiyo ukivurugwa.
Bana wewe.
Mimi ngoja zama, nilikuwa nakwambiaje?
Ehe.
Hapa unajua nilikuwa nakupima.
Kuhusu nini?
Nilikuwa nakupima.
Unampima nani bwana wewe?
Serious, serious.
Nenda. Ushanitolea maneno machafu? Sitaki.
Usipaniki serious sasa mimi nilikuwa nakupima mwenzio.
Mpime nani bwana?
Ngoja.
Kipima joto kipo wapi?
Ngoja nisikilize, kuna mtu amesema hivi anatamani kuanzisha varangati na wewe.
Nini?
Mimi nikasemaje? Yule kama watu mpole, hawezi kuongea.
Kwa ndo ulikuwa unanipima.
Sasa kumbe bondia ni naye na ninatamba naye.
Tajijua.
Sasa usinianzishie mimi varangati na wewe.
Ah, ushaniuzi. Alafu unataka kuniletea mimi.
Wewe mimi mahasira yangu natakiwa uyaweke kama akiba, akija akilianzisha unamaliza.
Muda huo sina.
Sasa wewe hapo ndo unakubugi, wewe unakubugi.
Bondia wa kulipwa aka itakuwa wa kulipwa huyo. Nijue posho yangu shingapi ndo niingie ulingoni.
Au ugomvi sio wangu, ugomvi wako. Yaani yeye tu anakutafutia sababu, anakuambia unajisikia
Anatafuta nini? Siwezi kujichosha bana wewe. Ingekuwa ya hela.
au jichoshi.
Siwezi kujichosha kupiga na bure. Hiyo sana sana kupambana tu bure. Mapambano siku hizi yanalipwa eh. Watu wanakuwa matajiri, wanajenga majumba, wanafanya hivyo, wanafanya hivi.
Kumbe una tamaa.
Sio tamaa. Saa hizi kuna maisha gani ya kugombana na watu? Mtu kanisema atajijua mwenyewe.
Basi wewe muoga.
Maisha haya yako hivyo.
Wewe muoga. Na basi watu kama nyinyi mnakuwaga wachawi.
Mimi unipa prishi ndugu yangu.
Basi nyinyi mnakuwaga wachawi.
Oh.
Hivyo mnakuwaga wachawi.
Mimi unitii wazimu huo nakwambia. Wewe mwenyewe tu hapa.
Unajifanya hutaki kugombana, kumbe unaenda unamloga mtu aka, mtu huyu anaparalyze, mtu anakufa.
Sijamuona wakati anaambia hayo maneno wala kuniambia mwenyewe.
Mimi nilikuwepo, mimi nilikuwepo.
Uhakika sina.
Sasa uhakika si ndio mimi?
Hapa yenyewe mwenyewe tu umebadilika. Nitakuamini.
Mimi hapa, mimi si kocha. Kocha atakiwa awe na technique. Kwa mimi hapa nilizokuwa nazifanya zile zinaitwa process technical.
Nitaamini vipi kama umetunga hapa hapa?
Kwani
Mpambano hapa hapa umekushindwa. Unataka kumuingiza mtu mwingine.
gani unaelekezeka ule?